Kimetokea mahakamani, na kubwa zaidi ni kwamba mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu ameiomba mahakama ya rufani kutupilia mbali maombi yaliyowasilishwa mahakamani hapo na mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP, lakini pia akimtaka DPP amlipe fidia kwa ucheleweshwaji wa shauri lake. Kumbuka upande wa jamhuri walikata rufaa baada ya Tundu Lissu kushinda pingamizi lake la kukataa kuongezwa kwa ushahidi mwingine katika kesi hii. Moja kwa moja tuanze kusoma update kwa kile kilichojiri mahakamani, na hii ni episodi ya 35, tukiendelea pale tulipoishia mwezi wa 4. Mheshimiwa Tundu Lissu anaingia ndani ya chumba cha mahakama, ukumbi namba 1 wa Mahakama Kuu. Anaonekana mwenye tabasamu na furaha usoni kwake kama ilivyo siku zote. Upande wa jamhuri wapo kama kawaida yao, inapigwa court, jopo la majaji watatu wanaingia hapa mahakamani, kesi inatajwa. Anasimama wakili wa serikali, anajitambulisha jina lake ajuae, kisha anatambulisha mawakili wenzake ambao ameambatana nao. Jaji anamuuliza Mheshimiwa Tundu Lissu kama yupo tayari kuendelea. Mheshimiwa Lissu anasema yuko tayari kuendelea. Kama kawaida yao, anasimama wakili wa serikali Katuga kuweka pingamizi. Mheshimiwa Lissu anapendekeza maombi yake yasikilizwe kwanza ndo pingamizi lao lijibiwe. Majaji wanasema tuanze kwanza kusikiliza PO kisha taratibu nyingine zitafuata. Sasa anaanza Mheshimiwa Lissu na kusema, Waheshimiwa majaji, kesi hii inatokana na maombi namba 19065 ya mwaka 2025 juu ya maombi ya kuongeza ushahidi katika mwendelezo wa kesi uamuzi wa tarehe 24 ya mwezi wa pili mwaka 2026 na Mahakama Kuu kukataa kuingizwa kwa ushahidi mpya. Waheshimiwa majaji, uamuzi wa mwezi wa pili tarehe 24 mwaka 2026 ni uamuzi mdogo, uamuzi ambao haujamaliza shauri, na kwa mantiki hiyo kisheria kabisa haupaswi kukatiwa rufaa au pingamizi. Waheshimiwa majaji, mahakama hii katika kesi ya mkurugenzi wa mashitaka dhidi ya Mohamed Musa Usi Criminal Appeal number 521 ya mwaka 2023, mahakama ikiwa imeketi Zanzibar ilisema msingi wa kukataza rufaa ama mrejesho revision ya jinai, msingi wa hiyo hoja ni kifungu cha 82D kutokana na marejeo ya mwaka 2023. Mahakama hii ilisema uamuzi huo hauwezi kukatiwa rufaa kwani ni uamuzi usiomaliza shauri. Anaendelea Mheshimiwa Lissu, kesi ambazo nimeziwasilisha mbele yenu waheshimiwa majaji zinazungumzia uamuzi mdogo ni wa aina gani na uamuzi unaoweza kutolewa kama uamuzi wa mwisho unaweza kuombewa revision ni wa aina gani. Uamuzi unaomaliza kesi na kunyima haki ya wadaiwa ndio unaopaswa kukatiwa rufaa. Uamuzi unaokuwa treated as a final order ndio unaomaliza haki za msingi za wadaiwa, lakini kama uamuzi haufanyi hivyo hauwezi kukatiwa rufaa. Sasa waheshimiwa majaji, baada ya kuwapitisha kwenye kesi hizo, nirudi kwenye hoja yangu ya msingi. Je, uamuzi wa mwezi wa pili tarehe 24 mwaka huu ulimaliza kesi hii? Tundu Lissu anauliza. Kama ni hivyo ulimaliza kesi hii na kwamba sasa hivi sina kesi ya uhaini, basi hoja yangu haina msingi na maombi haya hayawezi kusikilizwa. Hoja yangu waheshimiwa majaji ni kwamba uamuzi wa Mahakama Kuu wa tarehe 24 ya mwezi wa pili mwaka 2026 Haukumaliza kesi namba 19065 ya mwaka 2025, na kwa sababu haukumaliza maombi haya ya revision yanakatazwa kuletwa mahakama ya rufaa. Bado anaendelea hapa Mheshimiwa Tundu Lissu kutema nondo. Najua wengi tulimmisi sana Tundu Lissu. Hii ni episodi ya 35. Mheshimiwa Lissu anasema, waheshimiwa majaji, uamuzi huo unasema nini? Ili tujue kama ulimaliza kesi, lazima tuusome huo uamuzi unasema nini. Ruling yenyewe iko ukurasa wa 405 hadi 432. Kwenye ukurasa wa 431 paragrafu ya mwisho, waheshimiwa majaji, mtaona mahakama ilichokiamua. Kilichokataliwa kupokelewa na mahakama ni notice of additional substance of evidence. Mahakama Kuu haikusema kesi haitaendelea. Mahakama Kuu ilitoa mwongozo, haikutoa uamuzi wa mwisho wa kesi. Uamuzi wao ulikataa subordinate issue. Waheshimiwa majaji, ushahidi mwingine huo kwenye maombi yenyewe yaliyoletwa, mahakama inasema ilijadili na kukataa notisi yao ya kuongeza ushahidi, haisemi kesi ilifia hapo kutokana na uamuzi huo. Mahakama imekata notice of additional substance of evidence, kwa hiyo wanalalamikia uamuzi wa notice kukataliwa. Jambo la pili ni je, mleta maombi anayo mamlaka ya kuiambia mahakama itumie mamlaka yake kupitia kumbukumbu ili kuridhisha matakwa yake mwenyewe? Lissu anauliza. Jibu ni hapana, hiyo siyo haki yao kisheria, kwani wajibu wa kuangalia rekodi ni wa mamlaka yenyewe. Tundu Lissu akizidi kutema nondo mahakamani akiwa ameanza leo hapa mahakamani. Tunaendelea hapa bado tukiwa na Tundu Lissu, ambapo Mheshimiwa Tundu Lissu anasema, waheshimiwa majaji, uamuzi uliotolewa na mahakama ya rufani katika kesi ya katibu mkuu wa Chadema na bodi ya wadhamini wa Chadema vs Saidi Isa Mohamed na wenzake inasema kwamba mdaawa, yaani mleta maombi, analeta maombi mwenyewe ni yale yaliyoko kifungu cha 6 kifungu kidogo cha e. Maombi mengine ni mahakama yenyewe ndiyo inaamua bila kusukumwa na yeyote au kuletewa maombi yenye hati ya kiapo. Waheshimiwa majaji, kwa vyovyote vile maombi hayo hayako halali mbele ya mahakama hii, kwani hayakuletwa katika utaratibu wa kisheria, kwani mahakama hii haijaamua maombi haya yaje yenyewe. Kwa hiyo mahakama isikubali kusikiliza maombi hayo kwa sababu ambazo nimezisema. Sasa waheshimiwa majaji, sijui kama mnaniruhusu niendelee au wajibu kwanza. Jaji anasema jamhuri wajibu kwanza PO, kisha tutaendelea. Anasimama wakili Katuga anasema, waheshimiwa majaji, tukirejea mapingamizi yake ya awali yameletwa chini ya kifungu cha 8(2)(d). Hiki ni kifungu mahususi kwa mashauri ya madai. Kifungu hiki kilikopwa kikatumika kwenye madai kwenye mashauri ya rufaa. Hata kama mahakama yenu tukufu kwa rejea hizo za mahakama hii ikakikopa kitumike kwenye maombi yetu haya, bado tunasema kwamba maombi yetu yako sahihi mbele ya mahakama hii tukufu, tofauti na kile ambacho mjibu maombi amekileta kama pingamizi la awali. Maombi yetu yameletwa chini ya kifungu cha 6, specifically kifungu kidogo cha 3 cha sheria ya mamlaka ya mahakama, kanuni ya 65 na kanuni ya 45 ya kanuni za mahakama ya rufani inasapoti maombi yetu. Anaendelea hapo wakili wa serikali Katuga anasema, waheshimiwa majaji, ukiyasoma maombi yetu kwenye notice of motion, hakuna sehemu yeyote tunayoiomba mahakama hii tukufu ipitie oda ya mahakama au uamuzi wa mahakama. Pale mwisho tunasema mahakama idiskasi kukataa ushahidi. Hatujazungumzia kukataa notisi, sisi tunazungumzia kuuchambua na kuukataa ushahidi. Hakuna sehemu kwenye maombi haya tunalalamikia oda.
Mahakama yenu itaona kwamba pingamizi la mjibu maombi limekuwa mislead, hakukonshu sawasawa maombi yetu. Pale ambapo neno o litatumika kwenye sheria yeyote, maana yake maneno haya hayako similar, yanatumika tofauti. Waheshimiwa majaji, nimewarejesha humu muweze kukitafsiri kifungu cha 6. Haya maneno yanatakiwa yatafsiriwe tofauti, hayaendi pamoja ama hayategemeani. Inaweza kuwa kimoja wapo kati ya haya. Kama mahakama yenu imekikopa kifungu cha 82D kinazungumzia katazo la decision or order, ndo hauwezi kuziombea appeal or revision. Sasa tunapata wapi nguvu za kuleta pingamizi kwa tafsiri hiyo? Tunaiomba mahakama hii ikaangalie maana ya maneno haya. Waheshimiwa, nawarejesha kwenye kamusi kwa sababu nayo ni kati ya vitu vinavyopaswa kutumika kutafsiri sheria. Katika ukurasa wa 129 kamusi ina define order ni nini. Kwenye application yetu hakuna sehemu tumeombea decision or order kwenye kifungu cha 8, hata kama kimekopwa hakiwezi kukoka maombi yetu. Mahakama yenu ilishawahi kuiamulia hili kwenye kifungu cha 394 cha CPA katika kesi ya Peter Michael Madeleka dhidi ya Jamhuri. Kutaja kitu fulani means exclusion ya kitu kingine. Kitendo cha kifungu cha 8 kutaja findings and orders means haijatuzuia kwa maana hiyo findings hapa hazijazuiwa. Kwa maana hiyo, tunachotaka kuiambia mahakama yako ni kwamba ule ushahidi ulikataliwa kabla ya wakati wake. Waheshimiwa, naomba niishie hapo kwenye hilo ili tusiende mbali kwa kuyasema hayo. Mtaona kwamba kesi ambazo mshtakiwa amewapitisha ni distinguishable kwenye mazingira yetu. Hii kauli ya kwamba hatuna mamlaka ya kuomba mahakama iitishe suo moto, sisi tunasema mamlaka tunayo. Katiba inasema, naomba Mrema anisaidie anayonyongeza. Anasimama hapa wakili wa serikali huyu anaitwa Job Mrema, ana kipara hapa kinang'aa kwelikweli, lakini amekuja hapa kuongezea pale ambapo ameishia wakili wa serikali Nasoro Katuga, ambaye kusema kweli ni kwa muda mno tulimisi kumsikia pia namna ambavyo amekuwa akipata mafunzo na kujifunza vitu vingi kutoka kwa Mheshimiwa Tundu Lissu. Anasimama wakili wa serikali Mrema anasema, naomba kuongeza kidogo kwenye mawasilisho yaliyofanywa na wakili mkuu wa serikali Katuga, naomba kuongeza yafuatayo. Waheshimiwa majaji, hii ni obligation inayowasilishwa mbele ya mahakama ya rufani, lazima iwe na uwezo wa